Tukuze jina lako Mungu wetu kwa ajili ya wakati huu, mfalme wetu. Lipewe sifa jina lako, wewe ni Mungu mkuu, na kuinua Bwana, na kuinua Bwana, na kuinua mfalme wa ajabu, na kuinua Mungu wangu, na kuinua Mungu wangu. I worship you, Lord, I worship you tonight. King of glory, Lord, I honor you, Jehovah. Ninakuheshimu sana Mungu wangu, ninakuheshimu sana Mungu wangu, ninakuheshimu sana mfalme wa ajabu, nakuheshimu sana Mungu wangu, nanyenyekea sana chini ya mkono wako, e Mungu wangu. Umetupa nafasi, umenipa nafasi hii, ninapenda nikutukuze, napenda nikuinue. Ni wewe Mungu umeniwezesha, ni wewe Mungu wangu umenipa nafasi hii, ni wewe umenipa afya, mfalme wa ajabu, ni wewe umenipigania na kutukuza na kutukuza na kutukuza na kutukuza na kutukuza na kuinua Mungu wangu, na kuinua Mungu wangu, na kuinua mfalme wa ajabu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hakuna kama wewe Bwana. Hakika unastahili sifa, unastahili sifa Mungu wa ajabu, unastahili sifa Baba yetu, unastahili sifa Mungu wetu, unastahili sifa Mungu usiyeshindwa, unastahili sifa Mungu wangu, unastahili sifa Baba. Oh yes, Lord. Oh, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Mungu wangu, wewe ni mwema hata usiku huu. Nimekuja nikutukuze Bwana, nimekuja nikuinue Mungu wa ajabu. Tuko hapa kwa ajili yako katika ibada hii usiku huu, tuko hapa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo, tuko hapa kwa ajili yako Mungu wangu, niko hapa kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu ninavunja kila nguvu za giza, mipango ya adui katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu ninaharibu kila mipango yote ambayo adui anaipanga katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu zinapangwa, kuna mipango inapangwa gizani, sirini na watesi wetu katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu tuko na nguvu, tuko na mamlaka ya mbinguni ambayo tunaharibu mipango yoyote katika jina la Yesu Kristo. Usiku huu tunavunja, ninaharibu na kemea katika jina la Yesu Kristo kila pando la giza ambalo linatumwa kwa ajili hata kinyume na ibada hii, kinyume na huduma yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Usiku huu sambaratika nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Haribika nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Mungu pokea utukufu, Mungu pokea utukufu, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu hata kwa ajili ya taifa letu la Kenya.
Pokea utukufu kwa ajili ya taifa letu, Mungu wa ajabu. Ninakualika katika taifa letu, Mungu wa ajabu. Naombea viongozi wetu, naombea rais wetu, naombea naibu wa rais. Mungu wa ajabu, unasema kwamba kila kiongozi anayetawala anatoka kwako. Mungu wetu, ninawaombea, maana wewe umewaleta kwa wakati huu, umewaweka kwa wakati huu waongoze taifa. Neema na kibali na maarifa na hekima yako ikawa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Asante ndugu mtazamaji, ndugu unayenisikiza, unanifuatilia katika ibada hii ya Worship My Worship. Yawezekana kuna hali unapitia, yawezekana kuna mambo fulani yanakusumbua. Napenda nikualike katika ibada hii, napenda nikualike uende pamoja nami, waabudu pamoja nami. Ni jambo gani ambalo linakusumbua? Nini hicho ambacho kimekuwa giza? Nini hicho ambacho kinakusumbua wakati huu na masaa haya? Na kualika kwamba ukapate nafasi wewe na Mungu. Kuna wakati unafika unabaki tu ni wewe na Mungu wako. Kuna wakati unaweka aibu kando. Kuna wakati hautaki kusikiza sauti za kando. Kuna wakati inakubidi unafanya mkutano wewe tu na Mungu. Kuna masaa inakulazimu unafanya ibada wewe na Mungu. Kuna wakati ambao hauwezi ukajieleza machoni pa wanadamu, hauwezi ukajieleza kwa watu. Wakati kama huo ni wewe tu unajipeleka kwa Mungu. So nakualika katika ibada hii, pata nafasi. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unafanya kazi gani masaa haya, haijalishi ni shida gani ambayo imewekwa mbele zako katika ibada hii ya maabudu. Kumbuka hii inaitwa Worship My Worship. Kwa hivyo ibada hii ni kama silaha. Ibada hii ni silaha yako, silaha ambayo inageuza, inapinga, inakusaidia kupigana na nguvu za giza. Ibada hii ya maabudu ni silaha inayokusaidia kupigana vita vya kiroho ambavyo vimewekwa mbele yako. Inakubalika katika jina la Yesu Kristo. Pata nafasi katika ibada hii, zungumza na Mungu, mweleze uzuri wake. Kuna wakati inafika unamweleza Mungu tu uzuri wake. Kuna masaa yanafika unazungumza Mungu, unamweleza vile yeye ni mzuri, vile yeye anastahili, vile yeye ni Mungu mkuu. Masaa hayo ni sasa hivi. Asante Mungu wa ajabu. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwema. Hakika ninatambua, ninakiri ukuu wako, kwamba hakuna anayeweza pingana na wewe, kwamba hakuna anayeweza pigana na wewe. Wewe ni Mungu wetu uliyetuumba, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye una uwezo, Mungu ambaye una mamlaka. Je, ni jambo gani? Jambo gani ambalo linaweza kukushinda? Ni kitu gani hicho ambacho wewe hauwezi? Jambo gani hilo Mungu ambalo hauwezi? Hakuna ambacho hauwezi Mungu, hakuna ambacho hauwezi. Baba yangu ninakutukuza, Mungu wangu ninakuinua katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua Mfalme, ninakupa sifa Mungu wangu, ninakupa sifa Baba yangu katika kipindi hiki cha Worship My Worship. Ninakutambua sana Mungu kwamba wewe ndiye nguvu yangu. Mungu, wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye nguvu yangu katika ibada yangu hii, katika ibada hii ya maabudu, Wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye Mungu wangu, ninakutukuza Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu. Muhimidi Bwana, muhimidi Bwana, mwambie uzuri wake, msifu, mpe maneno ya kumsifu. Msifu Mungu kwa maneno ya kinywa chako, kwa maneno mazuri, muabudu mfalme. Ni yeye tu anastahili kuabudiwa. Mwambie kwamba uliposhindwa, wakati ule ulishindwa na ile situation, yeye alikusaidia. Mungu, wakati nilishindwa ulinisaidia. Wakati Mungu wangu sikuwa najiweza, ulinisaidia. Wakati Mungu ulikuwa niliugua, ulinisaidia. Kuna mtu yamkini unatazama kipindi hiki na hauwezi, hujiwezi, uko kitandani, kuna tatizo linakusumbua, kuna shida imekusonga, haujiwezi, kuna magonjwa yamekupiga. Wakati kama huu, msifu tu Mungu, kiri ushindi, kiri kwamba Mungu ni mshindi katika kila hali, kiri kwamba Mungu ni mshindi, mfalme wa ajabu. Ninakiri ushindi wako juu ya yule ambaye hata mwenye hajiwezi masaa haya, katika jina la Yesu Kristo. Ninakiri ushindi wako Bwana, ninakiri nguvu zako mfalme, ninakiri Mungu kwamba wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Mungu unayeponya kansa, wewe ni Mungu unayeponya ukimwi, wewe ni Mungu unayeponya kila aina ya magonjwa, unayeponya Mungu hata akili iliyopooza, wewe unaponya magonjwa ya akili, wewe unaponya magonjwa ya moyo, unaponya kisukari, unaponya kila aina ya magonjwa yote yale ambayo yanatajwa katika uso wa nchi. Mungu wewe unaponya. Wewe ndiye Mungu ambaye tunakutukuza. Ulipigwa Mungu kwa mapigo, kwa viboko ambavyo ulitandikwa, yote ambayo uliyapitia pale msalabani, tulipata kupona, mfalme wa ajabu. Kwa namna hiyo Mungu ninakutukuza. Kwa namna hiyo Mungu wangu ninakuinua. Mfalme wa ajabu unastahili. Ninakuinua Baba yangu. Ninakuinua Mungu wa ajabu. Ninakuinua Mungu wangu. Sifa ni zako. Sifa ni zako na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Sifa ni zako Mungu wangu. Ponya yule ambaye ameshindwa. Ponya yule ambaye amekalishwa katika kitanda, mwenye hajiwezi. Mungu wangu mponye. Mwenye magonjwa amekalia, mponye mfalme wa ajabu. Mwenye shida ya school fees imemshinda, Mungu wangu wewe ni Mungu unaye provide. Mfalme wa ajabu msaidie katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanafunzi ambaye anakuhitaji masaa haya, msaidie Mungu wangu. Wake Kristo anayewatch, anatazama kipindi hiki, na tamka na tabiri kwamba muujiza akaupokee anachohitaji mfalme majira haya, na akapokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Muujiza anayotarajia Mungu wangu, tamanio la moyo wake katika jina la Yesu Kristo, na akapokee Mungu kwa mamlaka ambayo umenipa kama mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo, na mtabiri ya kwamba akapokee, akapokee, akapokee katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu, asante Baba, asante Mungu wa ajabu.
Asante. Asante Mungu wangu. Asante Bwana. Asante Mungu wangu. Kuna uponyaji unapita, unatembea katika masaa haya. Kuna nguvu za Mungu zinatembea. Uwepo wa Mungu upo katika kipindi hiki. Uwepo wa Mungu upo katika maeneo haya. Uwepo wa Mungu unakufikia sehemu ulipo katika jina la Yesu Kristo. Natamka kwamba uwepo wa Mungu uko juu yako. Unapokea muujiza wako masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu. Mpenzi unayenitazama, unayefuatilia kipindi hiki, nataka nikwambie kwamba Mungu anatembea katika ibada kama hizi. Popote pale ambapo tunamuita Mungu, popote pale ambapo Mungu anatajwa, popote pale ambapo jina la Yesu linatajwa, malaika wa Mungu, Mungu mwenyewe huwa yuko pamoja, huwa yuko katika sehemu hiyo. Mbingu zinashuka katika ibada kama hizo. Na masaa haya, wakati huu, mbingu zimeshuka, mbingu zimekushukia katika jina la Yesu Kristo. Mbingu ziko hapa kwa ajili yako. Oh yes Lord. Oh, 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 oh. Haufananishwi kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Mungu wetu yeye hafananishwi, yeye hafananishwi. Oh, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Yesu yeye hafananishwi. Matendo yake ni makuu sana. Mambo ambayo Mungu anayatenda katika ulimwengu huu wa sasa hivi, ulimwengu huu wa leo, ni mambo ya ajabu ambayo hayajawahi onekana katika uso wa nchi. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamtukuza katika masaa haya. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Huyu ndiye Mungu ambaye masaa kama haya ambayo ni magumu kujinyima na kukuja mbele za Mungu, huyo ndiye Mungu ambaye tunajinyima raha, usingizi, na tunakuja kumtafuta. Mungu hawezi akakuacha. Anatazama venye umejinyima, venye umeamua kutoka ndani ya moyo wako. Anatazama kiu cha moyo wako, na hakika yeye anatenda. Wewe unatenda Bwana, unatenda, unatenda. Nimekushuhudia mfalme ukitenda. Oh yes. Haufananishwi na kitu kingine, haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi Na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, oh yes, na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Kuna mtu ananitazama wakati huu, anamtafuta mchumba, anamtafuta mke, anamtafuta mme. Mbele zako unaona giza, unaona kuchanganyikiwa. Mbele yako unaona hakuna. Niko hapa nikwambie kwamba Mungu yeye ana reward, anajua jinsi ya kuzawadi mtu na mke wake ama na mume wake. Mungu yeye anajua jinsi gani ya kubariki mtu na mume ama na mke ama na watoto. Kuna watu sasa hivi wako kwa ndoa miaka tu mingi, hawajapata mtoto, hawajapata watoto. Mungu yeye anajua kubariki na watoto, hafundishi kubariki. Masaa haya na majira haya na kutabiria na kutamkia kwamba ukutana na muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Hautatazama kipindi hiki na ukabakia bure, ukabakie vile ambavyo ulianza kutazama kipindi hiki. Kuna mambo Mungu ameyaweka kwa ajili yako. Kuna baraka zenye Mungu ameziweka kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo natamka kwamba Mungu aachilie muujiza, aachilie kila ambacho umekitamani kwa wakati, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anatazama kipindi hiki, hakika kabisa anatafuta kazi. Wengine wanafanya kazi. Mungu alisema kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Yule ambaye uko na kazi, endelea kufanya kazi kwa mikono yako, kazi ambayo haidhuru watu, ambayo inampa Mungu tukufu. Ameahidi kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Yule ambaye anatafuta kazi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema hii ambayo iko katika wakati huu, neema ya kupata kazi, kwa jina la Yesu Kristo, ngoja ukarudi na ushuhuda katika kipindi hiki, ukishuhudia kwamba hakika Mungu amekubariki na kazi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa ajabu. Mungu wewe ni mkuu sana, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Oh, oh, oh yes. Oh yes. Oh. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Yes. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe unatenda mambo ya ajabu kama Unafanya miujiza kama hii, unainua watu wako namna hii. Mungu unaponya watu namna hii. Sijaona kama wewe, sijaona namna hii kwingine, sijaona. Ni kwako tu mfalme, ni kwako tu Mungu, ni kwako tu. Oh yes, ni kwako tu mfalme, ni kwako tu Baba, ni kwako. Sijaona kama wewe unaponya namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Yes Lord. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we, oh, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili we, unastahili kupewa sifa, unastahili Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili we. Yes Lord. Mimi nimeona Mungu akiinua watu, anawatoa chini, anawapeleka juu katika kiwango cha heshima. Mimi nimeona Mungu akiinua kile ama wale watu ambao walidharauliwa. Nimeona Mungu akiinua zile huduma ambazo zilidharauliwa. Leo hii hizo ndizo huduma ambazo tunazisherehekea. We celebrate them. We celebrate them. Indeed, God has done it. I've seen and I can testify. I have so many testimonies. Mungu amefanya mambo makubwa yenye mimi nimeona na macho yangu. Hakuna ambacho Mungu hawezi fanya. It's God of impossibilities. There's nothing that God cannot do. Trust in Him. Put your trust in God. Yeye anafanya. Amen. Sante. Sante. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Mpenzi wa kipindi hiki ambaye unapenda kipindi hiki, Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema sana, na nimemshuhudia Mungu akifanya mambo makubwa. Nimemshuhudia Mungu akitenda mambo makubwa. So ninachozungumza nawe wakati huu ni kitu ambacho ama ni mambo ambayo nimeona Mungu akifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Do not give up. It doesn't matter the kind of situation you are going through now. Praise God. God reigns. God is always there for you. Praise God. Do not give up. Put your trust in God. Believe Him. Amen. He will do it. He will do it. He will handle your situation. God is handling your situation. God is there for you. Do not give up. Keep on pressing on, pressing on. Amen. Mungu ni mwaminifu, yeye anatenda mambo kwa wakati wake, na Mungu yeye hafundishi kufanya kazi. Kwa hivyo mpenzi unayefuatilia kipindi hiki, wewe muamini Mungu na amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na atashughulikia hali yako. Amen. Yes. Yes, anashughulikia hali yako. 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 God is handling your situation. He's healing you now. He's healing you now. In the name of Jesus. God is healing you now. He's blessing you now. In the name of Jesus. Oh, yes. Yes, Lord. Yes. Somebody somewhere is getting healed. The name of Jesus. There is anointing in this place. There is presence of God. God is moving. God is moving. The name of Jesus. The name of Jesus. God is here. God is here. The name of Jesus. God is healing you now. Oh, yes. He's lifting you now. He's lifting your ministry now. In the name of Jesus. He's elevating you now. In the name of Jesus. He's taking you to the nations now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Yes, He's here. He's here. He's handling your situation. He's handling your situation. He's handling you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. He's God of impossibilities. In the name of Jesus. Oh, yes. Katika jina la Yesu Kristo, anashughulikia hali yako. Anashughulikia maisha yako na anashughulikia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. He's in control. He's in control. Do not fear. Oh yes. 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 I love you, Lord. I love the way, Lord, you are handling my situation. I love the way you are controlling my life. Jehovah, Lord, I love the way you are loving me. Oh, yes. I love the way you are protecting my family.
Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Jesus. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. God is healing you now, wherever you are. Wherever you are watching me from, God is blessing you now. In the name of Jesus. Oh, yes. Oh. Oh, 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 oh. That cancer is disappearing now. In the name of Jesus. Diabetes is going now. In the name of Jesus. Pressure is disappearing now. In the name of Jesus. That level of poverty is going out of you now. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I decree and declare that God is anointing. God is healing you now. Oh, yes. Blessing is your portion tonight. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Good health is your portion tonight. The name of Jesus. Possess it in the name of Jesus. Possess it in the name of Jesus. Possess it in the name of Jesus. Oh, yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Glory, for your presence, Lord. Thank you, Jehovah, for your presence, Lord. Yes, your presence is here. Yes, your presence is here, Lord. Yes, your presence is here, Lord. Your presence is here, King of Glory. Oh, yes, Lord. Your presence is here, Lord. I magnify your name. Be lifted, Lord. Be glorified, King of Glory. Be magnified, Lord. In the name of Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you for your healing. Thank you for your blessings, Lord. Thank you For the move of the Holy Ghost in the name of Jesus. I bless your holy name, Lord. I bless your holy name, Lord. Oh. Asante Mungu kwa kumponya yule. Asante kwa kuondoa ile kansa ndani yake. Asante. Asante Mungu, maana kuna mtu amepona sehemu. Oh, thank you Jesus for your healing in the name of Jesus. Asante Mungu kwa kumponya. Asante mfalme wetu. Asante kwa uponyaji. Asante, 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 asante. Asante Roho wa Mungu. Thank you, thank you, thank you, thank you Holy Ghost. In the name of Jesus. Oh yes. You are able, Lord. You are able, you are able, you are able. You are able, you are able, you are able, you are able. Oh, oh, yeah. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, namna hii, namna hii, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, namna hii, namna hii. Una nguvu namna hii. Thank you, Jesus, for healing my nation. My nation, Kenya, is healed. Is healed. Is healed. In the name of Jesus. Thank you, Lord, for healing my nation. Thank you, Jesus, for healing my nation, Kenya. Oh, yes. Thank you, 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 Lord. Oh, oh, yes, Jesus, yes, Jesus, yes, Jesus, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes. Oh, yes, oh, yes, oh, yes. Oh, yeah. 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 Oh, yeah, oh, yeah.
Oh yes, Lord. Asante Mungu, maana ushuhuda utaanza kufika hapa kwamba watu wamepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, kutoka US, kutoka wapi pale, popote pale, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Zimbabwe, watu wanapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Watu wanapokea miujiza yao. Oh yes. Tukimalizia kipindi hiki, I want to make the last prayer together with you. Can we do the last one? Can we make the last prayer? I want us to pray for our families. Pray for your wife. Pray for your husband. With me, pray for your siblings, your children. Pray for your spiritual parents. Together with me, can you pray for your biological parents? In the name of Jesus. Father Lord, I want to thank you for this wonderful moment, for this wonderful time, Jehovah, an opportunity. I call it an opportunity. This is a gift. The Lord, you have granted me, Lord. This time, King of Glory, I want to pray for my wife. Jehovah Lord, that may you be her shield in the name of Jesus. Father Lord, your protection is her portion tonight in the name of Jesus. I decree and declare that, Lord, your protection to rest upon her life tonight in the name of Jesus. Father Lord, I stand against all the power of darkness, all the plans of the devil in the name of Jesus. Be scattered in the name of Jesus. In the name of Jesus. Father Lord, every wicked planning that, Lord, the enemy is planning against her life, in the name of Jesus, I speak that, Lord, may the plans be scattered in the name of Jesus Christ. For the Lord, I want to pray for my daughter Hilda, wherever she is, Lord, tonight, be her shield in the name of Jesus. Every wicked plan, every wicked thought against her life tonight, I speak destruction in the name of Jesus. May your favor, Lord, rest upon them tonight in the name of Jesus. Father Lord, I want to pray for my biological parents, Lord, tonight. That, Lord, may you protect them. Give them long life to live. May you add them days, Lord, so that they may see the good of the land. In the name of Jesus.
Sickness will not get them in the name of Jesus. Every plans of the devil will never succeed in the name of Jesus Christ. Lord, speak prosperity upon them tonight. Spiritual prosperity and the prosperous life, the prosperity of wealthy in the name of Jesus Christ. You are good God. Thank you, Lord, because Jehovah, you will guide them tonight in the name of Jesus. Father, Lord, I want to thank you. I pray, Lord, for my spiritual parents, Lord, wherever they are tonight. Walinde Mungu, wasaidie na wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus. Walinde Mungu, wahifadhi kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana umesikia maombi yetu, na jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Mungu wangu, asante kwa ajili ya msikilizaji wa kipindi hiki wa Worship My Worship. Ninamwombea Mungu kwamba ukambariki usiku huu, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapokamilisha kipindi hiki cha 1 hour of worship, Jehovah Lord, I want to thank you, Lord, maana ulianza pamoja nasi na Mungu umemaliza pamoja nasi. Litukuzwe jina lako, liinuliwe jina lako. Asante hata kwa ajili yangu, na Mungu tukuzwe kwa ajili ya kipawa hiki na huduma hii ikupendeze. Zaidi ya yote Mungu, sifa na utukufu zikakurudi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana mpenzi wa Star Radio, na pia asante sana mpenzi wa kipindi hiki cha Worship My Worship. Na kuahidi kwamba tutakuwa tunakuwa na wewe kila Jumatano. So tutakuwa na 1 hour worship. Na katika hii 1 hour tutakuwa tunaombea mahitaji ambayo tuko nayo sisi. Amen. Kwa hivyo tembea katika page yangu ya Emmanuel Asaph inaitwa Emmanuel Asaph Worship Ministry Kenya. Tembea katika page. Kama uko na prayer item ungependa tufanye next time, please share and I will do that. Kwa sababu pia wewe ni mtu muhimu na Mungu amenipa nafasi hii ili kwamba sio tu mimi nijihudumie, lakini pia tumtumikie Mungu, mimi na wewe. Praise God. Asante sana wewe mpenzi wa kipindi hiki. Naomba niseme kwamba Mungu akubariki, maana umekuwa pamoja nami tulipoanza kipindi hiki na it's 1 hour. Nasema asante na ngoja Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Jina la Mungu litukuzwe. Thank you. Thank you, Jesus. Amen.